Babalevo amewachana Nandy na Lulu Diva, unafahamu wameachia wimbo wao ambao unaitwa Mtaalamu. Sasa Babalevo amewachana wasanii hawa kwamba wamekopi wimbo huo kutokea kwenye wimbo wa msanii Zuchu ambao unaitwa Hani. Kuna vipande ambavyo ameviweka hapa na kwenye caption nasema bila hata aibu mkamkopi mtoto wa watu. Kwa hiyo kuna vipande fulani ambavyo vinaendana kwenye wimbo huo wa Mtaalamu wa Lulu Diva featuring Nandy the African Princess, lakini pia na wimbo wa Hani wa Zuchu. Sitakuwekea hapa hivyo vipande kwa sababu ya copyright. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuisikiliza Mtaalamu ya Lulu Diva aliyomshirikisha Nandy, lakini pia ukaisikiliza Hani ya Zuchu, alafu ukaona ni kweli zinaendana ama wamekopi ama namna gani, utapata majibu. Lakini Babalevo ndio hivyo, ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuachana kabisa hapa, anasema mmekopi jamani, wamama watu wazima mliokosa aibu, akaweka emoji za kucheka. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa na B Level Bar, mtaalam fundi manyumba, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukipitia kwenye comment hapa kuna mtu anasema ELG ndo mtengenezaji wa hizo ngoma zote, tatizo ni kwake sio wasanii. Unafahamu, wewe unazungumza kwamba ngoma zote zimetengenezwa kwa producer moja, kwa hiyo tatizo labda litakuwa kwa producer lakini sio kwa wasanii. Huyu anasema itakuwa kwa sababu nyimbo zote katengeneza producer moja, ndo maana namna fulani hivi zinafanana. Pia yakapigilia msumari kwenye hiyo hapo comment ya juu. Huyu anasema we nawe mbaba mtu mzima. Huyu anasema tatizo komwe la Mwijaku sio nyimbo kukopiwa au vipi? Huyu anasema biti ni mali ya producer, ndo maana LG ameweza kuchukua biti ya Zuchu kuitengenezea vitu vipya akaitoa ngoma ya mtaalamu. Mara nyingi mnawatupia mzigo wasanii, lakini makosa ni ya maproducer. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kwenye watu wazima sijapenda, kutokana na kile ambacho alichokiandika Bilevoba. Huyu anasema sasa baba yako si huwa anafanyaga hivyo hivyo, akimaanisha Diamond Platnumz, kwa sababu Babalevo anajiita mtoto wa Lukuga ama wa Diamond, au sio bwana? Huyu anasema sio mbaya, bora wamekopi cha nyumbani lakini, au vipi? Huyu anasema mimi ni WCB damu, ila they didn't copy Zuchu song. I love Zuchu, Nandy and Lulu Diva. I would like to see collaboration between Zuchu, Nandy and Lulu Diva inshallah. Yeye kazungumza hivyo au vipi? Anasema we nawe unagubu na watoto wa kike, au sio? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na Babalevo. Tuambie, je, kuna namna fulani ngoma hizi zinaendana, Mtaalam ya Lulu Diva featuring Nandy na Hani ya Zuchu. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.